Kwenye dunia wanawake wenyewe wote wanataka kutambua kwamba wana wanaume wawili. Sawa? Wana wanaume wawili. Na hawa usipowajua itakugharimu sana na utaendelea kuwa confused na mwisho wa siku utakuwa unaingia kwenye mahusiano ambayo pengine wewe hauyaoni kama ni bora. Wanawake wana wanaume hao wawili, ambaye mwanaume wa kwanza ni yule ambaye mwanamke anamtaka. Yaani mwanamke anamtaka huyo mwanaume. Lakini mwanaume wa pili ni huyu mwanaume ambaye mwanaume anamtaka huyo huyo mwanamke. Si unanielewa? Yaani kuna ile kwamba kuna mwanaume anamtaka huyu mwanamke, afu kuna mwanamke anamtaka huyu mwanaume. Kwa hiyo kumekuwa kuna vitu viwili sana. Hapo ndio imekuwa ni changamoto kwa wakina dada. Wanashindwa kuelewa yupi ambao anatakiwa kuishi naye, yupi ambao anatakiwa kwenda naye. Kwa sababu kuna nguvu kubwa kati ya mwanamke kumtaka mwanaume. Alafu kuna nguvu ndogo sana ya mwanamke kumkubali mwanaume ambaye anakuja kum approach. Wengi mmekuwa mkienda kwa wanaume ambao nyinyi wanawake mnawataka, kitu ambacho ni kosa. Yaani wewe ukitokea pale hii umeenda kwa yule mwanaume ambao unamtaka wewe, hamwezi kudumu kwa sababu ni umejitongozesha. Yaani utaenda utafika pale siku ya siku mkiachana, yule mwanaume hawezi kuwa feel guilty, hawezi kuonea huruma, hawezi kuona chochote, atakwambia sasa alikujaga mwenyewe, alichokitaka ameshakipata. Mimi nina mahusiano yangu pengine, mimi nina nini yangu pengine, mimi nina vitu vyangu pengine. Yaani mtu aje ajilengeshe, mimi najua ameshajilengesha kwa ngapi, mimi najua ameshafanya hivi. Yaani mimi mwanaume, mimi ni wa kutakwa, mimi mwanaume sitakwi, mimi mwanaume natakuwa nitumie nguvu nyingi kumtongoza mwanamke. Sio kutakwa. Sio, unanielewa? Sio kutakwa. Sio kutakwa. Mimi na mwanaume natakuwa nikamtongoza mwanamke kwa nguvu zote, kwa gharama zote, lakini cha msingi nifanye nini? Nimpate. Lakini sio kutakwa. Kwa sasa mahusiano ya kwamba mwanamke wewe unaenda kuwa na mwanaume ambao wewe unamtaka, ndio changamoto inakuwepo. Sasa ushauri wangu ni huu hapa. Kuanzia leo kuwa na mwanaume ambaye yeye anakutaka wewe. Mwanaume anayekutaka wewe, huyu mwanaume atakuheshimu, atatumia nguvu zake, atatumia maarifa yake, ataheshimu ndoto zako, ataheshimu vitu vingi sana, na wakati mwingine itafika mahala utakuwa na happy marriage kama ni mko kwenye uchumba, kwa sababu mwanaume amekutaka yeye, sio wewe umemtaka yeye. Maandiko gani yameandika kwamba mwanamke atamtaka mwanaume? Wapi? Kwa sasa tuondoe huo ujinga. Mwanamke achana na habari ya kwamba ngoja nini na huyu mwanaume ambaye nimemtaka. Ila nenda na huyu mwanaume aliyekutaka wewe, na utaona mabadiliko na utaona kitu ambacho unachokizungumza kwamba ni sahihi. Kuanzia leo fanya hivi. Naitwa Semaji la Vijana. Kama inakupendeza unaweza kushare kwa kila mtu yoyote ili na yeye aweze kujifunza kama unavyojifunza kupitia mimi.